Anthony Masebe ni kamanda wa kituo kinachosimamia pori la akiba Lukwika Lumesule. Hilo hapo tunaliona. Pori lile liko chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, kwa kifupi TAWA, na TAWA inatokana neno Tanzania Wildlife Management Authority, yani ni ya Kiingereza ukiyabadilisha ndio yanaleta hiki Kiswahili, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania. Kwa hiyo mamlaka ile imegawanyika katika kanda, kanda ya huku iko kusini mashariki, makao makuu ni Masasi. Kwa hiyo hiki kituo kinasimamiwa na kanda, lakini kiko chini ya mamlaka. Pori lile limeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 ambayo ilifanyiwa marejeo au mapitio mwaka 2022. Kwa hiyo lipo kisheria. Tunalo na ninyi ni moja kati ya vijiji ambavyo viko karibu na pori hilo. Tunalo, tunatamba nalo. Ndechela oye! Sasa ipo changamoto kubwa sana ya mwingiliano wa wanyama na wananchi. Katika changamoto hii niseme kwa kifupi, afu then waelimishaji watakuja waelimishe vizuri sana kiundani. Kwanza niseme jitihada ya serikali katika kutatua changamoto hii, lakini pia kuletea wananchi maendeleo. Tuna uhaba au ukame wa maji maeneo haya. Hadi ndani kule kuna kipindi kunakuwa na ukame. Ukame wa maji unasababisha wanyamapori wakose mahitaji. Wanapokosa mahitaji wanalazimika kutafuta ni wapi watapata mahitaji. Kwa namna hiyo wanajikuta hadi wamefika mashambani. Na ndio sasa inaanza hii adha. Serikali kupitia TAWA imejenga bwawa, imechimba bwawa kubwa ambalo lina uwezo wa kutunza maji mwaka mzima. Imetumia jumla ya shilingi milioni 96 kwa kushirikiana na shirika la IUCN. Hilo bwawa limeshakamilika, iko pale ndani. Kwa hiyo kwa issue ya maji tuna imani kwamba tumeya contain, yatakuwepo wala hakutokuwa na ukame. Hiyo ni moja kati ya yale ambayo yanafanyika. Lakini ya pili, serikali kupitia TAWA kwa kushirikiana na hii shirika la IUCN ilinunua ndege nyuki. Ndege nyuki kwa Kiingereza inaitwa drone. Ni kifaa ambacho kikirushwa kinatoa mlio wa nyuki. Sasa mlio wa nyuki, siku zote nyuki sio rafiki kwa tembo, kwa sababu tembo anatambua nyuki atamjeruhi. Kwa hiyo kifaa kile kikitumika kinasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwafukuza tembo kurudi katika maeneo ya pori na kutoka katika maeneo ya mashamba na makazi ya wananchi. Rubani atanani? Rubani utarusha wananchi waweze kuona, na hiki tutakuwa tunakitumia kwa maeneo yote ambayo tunakutana na hii changamoto. Lakini kitu kingine, tuna kama kituo kinawajibika kusimamia eneo la Nanyumbu, lakini pia tunaenda hadi Rondo na Nyamba, tunaenda mpaka Newala. Kwa hiyo jumla ya watumishi waliopo katika kituo kile ni 21. Hawatoshelezi kukava maeneo yote haya. Lakini bado serikali kupitia TAWA tayari imeshatoa nafasi za kuajiri askari 350, na kati ya wale askari 350, 20 watakuja katika kituo hiki. Wakija katika kituo hiki, zile simu ambazo tulikuwa tukipokea alafu tunajikuta tunashindwa kuitikia matukio mengine kulingana na watu wapo katika maeneo fulani, tunawakusanya kuja kuwatoa. Kwa hiyo taarifa unakuta tayari tembo ameshafanya uharibifu wa mazao, tunaenda kupunguza hiyo changamoto kwa namna hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na mwitikio wa haraka, lakini bado tunaendelea kutoa mwitikio wa haraka. Tunazidi kuomba ushirikiano, hizo taarifa zije ili sisi tuhakikishe kwa namna ambavyo tutaweza tuweze kufanya kazi kutatua hiyo changamoto. Ndechela oye! Kitu kingine, Mheshimiwa DC, TAWA bado haijabaki nyuma katika kuhakikisha kwamba inashiriki katika shughuli za maendeleo kwa wananchi. Katika kijiji hiki tumesema swala ya ujenzi wa shule, lakini pia TAWA tumeshiriki, tumetoa mifuko ya simenti 37 katika ujenzi wa shule hii. Mtendaji, ukweli kweli? Ni ukweli eh? Hamna uongo, ndio maana sisemi uongo, ni ukweli mtupu. Kwa hiyo TAWA bado tunawapenda, tunatambua kwamba lile eneo ni la kwenu. Ninyi ndio wahifadhi wa kwanza. Sisi tunakuja kusimamia. Hata uelewa wa wanyama ninyi mnauelewa vizuri sana. Sasa sisi tunakuja kuongeza ili kuhakikisha sasa pamoja na uelewa ule tuweze kuishi katika mazingira rafiki yale Mungu ametuumbia, twende tuwatawale wanyama. Sawa sawa jamani? Yapo makatazo nitayatoa, niruhusu afande DC kwa kifupi sana ili niachilie wengine waje watoe elimu hii. Changamoto hii ya PSC au ya wanyama kutoka hifadhini kuja huku ni pamoja na kuruhusu mifugo ikaingia kule ndani.
Tumeruhusu wafugaji wapo wamekuja kiholela na wanaingiza mifugo kule ndani. Wakiingiza mifugo kule ndani inaharibu mazingira na malisho, na tembo wanapokosa malisho ndio hivyo wanajikuta wanatoka nje, then wanafikia katika mashamba ya wananchi, wanaleta kero. Kwa hiyo kwa namna ya pekee sheria inakataza, na nitoe ni katazo, ni marufuku kuingia ama kuingiza mifugo na kulisha ndani ya hifadhi. Ukikamatwa ni faini ama moja kwa moja mahakamani. Tunaelewana jamani? Mbili, ni marufuku kuingia kufanya uchanaji wa mbao ndani ya hifadhi. Sheria hairuhusu hiyo, na hakuna namna yoyote ile ambayo tunaweza tukairuhusu. Tukikukuta ina maana ni kukamata na kupeleka mahakamani. Taratibu zinachukua mkondo wake, wedha upigwe faini ama ufungwe kabisa ndani. Sasa tuangalie sisi wenyewe, tuhamasishane, tukubaliane kwamba tuache kwenda kuchana mbao ovyo, kwenda kukusanya kuni, hiyo imezuiliwa. Lakini pia shughuli haramu ya uchimbaji madini ni marufuku ndani ya hifadhi. Hifadhi inatakiwa ibaki kama yenyewe ili wanyama wapate malisho, lakini chochote kisiharibiwe kama ambavyo sheria inahitaji. Kitu cha mwisho hapa, kuna wananchi ambao wamegawanyika wakashikamana wakaungana katika makundi wakajiita mapangasha. Jamani, tupo hatupo? Hatupo. Lakini wapo raia wa namna hii ambao hawawezi kujionyesha wazi. Wanaungana na kutumia mbwa, mapanga na matochi kwenda kufanya uwindaji haramu. Lakini kitu hiki kisheria hakiruhusiwi. Ukikamatwa hatua zitafuatwa, ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani, kutuhumiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi. La mwisho sasa, bila kupoteza muda, ni umiliki wa nyara popote pale. Sasa hii hata ukiwa nje ya hifadhi. Nyara ni nini? Nyara ni mnyamapori akiwa hai au amekufa, au kiungo cha mnyamapori, kuanzia kucha, kwato, unywele, ngozi ama jino. Hiyo ni nyara ya mnyamapori. Ukiwa nayo tayari ni uvunjaji wa sheria. Ukikutwa utatuhumiwa kwa kesi za uhujumu uchumi na utapelekwa mahakamani, utasomewa mashtaka, mwisho utafungwa jela. Sasa hii ni angalizo kwamba hakuna swala ya uwindaji haramu, hakuna swala ya umiliki nyara. Tuishi kwa urafiki na wanyama, waendelee kuwepo kwa ajili ya manufaa ya kizazi kilichopo na kile kijacho, kijifunze, kijivunie kama sisi ambavyo tumewakuta na wazee wetu waliishi nao. Ndechela oye!